Pongezi za dhati kwa kamati ya maandalizi na kwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa maandalizi mazuri na kuziwezesha timu zenu kushiriki katika mashindano haya. Na kwa kweli naomba ni extend moja kwa moja kwa mwenyekiti, mwakilishi wake Lieutenant General Othman, kwa uwakilishi mzuri sana. Nilikuwa naangalia walivyokuwa wanapita hapa, unaona chombo au mnaita kanda iliyowakilishwa ipasavyo. Na ndio maana hata hamasa zile na nderemo na vifijo zilifana sana kwa upande wa ngome, wakafuatiwa na vikosi vingine kwa sababu wamekuja vijana wengi. Ndugu wana michezo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ninawapongeza viongozi, waamuzi na wachezaji kwa nidhamu nzuri na viwango bora mlivyoonyesha wakati wote wa mashindano haya. Michezo ya kilele cha ufungaji niliyoshuhudia hii leo ni kielelezo cha ubora wa mashindano haya na uwepo wa vipaji ambavyo vinahitajika kuendelezwa, na nasema kwenye hili pia hongereni sana. Lieutenant General, ni dhahiri kwamba mashindano haya yamethibitisha dhamira, umahiri na weledi wa majeshi yetu katika kukuza na kuendeleza sekta ya michezo nchini. Tumeelezwa hapa kuwa madhumuni makuu ya mashindano haya ni kuvileta vyombo vya ulinzi na usalama pamoja kupitia burudani ya michezo ili kukuza ushirikiano na mshikamano miongoni mwao. Pamoja na faida nyingine, mashindano ya aina hii yanaleta kuleta upendo, udugu na kuimarisha afya za washiriki, tena afya zote mbili, za mwili na za akili. Kuweza kufikia viwango vya kupata wachezaji bora walio na uwezo wa kutuwakilisha kimichezo kitaifa na kimataifa, ni vyema vyombo hivi vya ulinzi na usalama viweke mpango mahususi wa kuwapatia vijana kwa kutambua vipaji vyao, mpango mahususi wa kuwapata vijana na kutambua vipaji vyao tangu wakiwa katika shule za sekondari na JKT. Katika hili ni vyema yafuatayo yazingatiwe na kanda zote za majeshi yetu. Mosi, juhudi za kuendesha michezo katika makambi na sehemu zetu za kazi ziendelee kuimarishwa na kuendelezwa. Kwa kiasi fulani nimehuzunishwa na idadi ndogo ya baadhi ya kanda, kiasi kwamba hata ukitafuta vipaji utapata changamoto sana kuvipata. Vijana wa faya walikuwa wachache mno, na pengine hata wakati wa michezo walipungukiwa hamasa ya kuwafanya washinde. Kwa hivyo ni muhimu, madamu huu ni uamuzi tuliokubaliana sote, basi kila chombo kiwekee mkazo, na hususan katika kipindi hiki tunapokwenda kwenye budget. Kama changamoto ni ya kifedha, masuala ya michezo ni muhimu. Tumeona na tumemsikia mkuu wa mkoa mwenyeji wetu akirejea jinsi ambavyo rais wetu yuko mstari wa mbele kuhamasisha vijana wa Kitanzania kushiriki kwenye michezo kwa bidii na ushindi, na hata kukubali kutoa fedha kwa kila goli linalofungwa. Kwa hiyo ni maoni yangu kwamba jambo ambalo watu wazima mmekaa mkakubaliana haina maana tukasuasua kwenye utekelezaji wake. Jambo la pili, tuendelee kushirikiana na wizara yenye dhamana ya michezo, elimu na mashirikisho na vyama vya michezo nchini ili kuweka taratibu ambazo zitawezesha majeshi yetu kutoa wawakilishi wengi katika taifa kama ilivyokuwa hapo zamani. Tatu, turatibu uandaaji na utolewaji wa mafunzo kwa walimu, viongozi na waamuzi katika majeshi yetu. Nne, tuendeleze programu za kukuza na kuendeleza vipaji vya vijana katika michezo, ikiwa ni pamoja na kujenga viwanja vya michezo tofauti kwenye kambi za majeshi yetu. Na bahati nzuri, kambi nyingi za majeshi yetu ni kubwa, wana maeneo ya kutosha kabisa. Kwa mfano magereza, jeshi la wananchi, JKT, tuna akiba ya maeneo. Kwa hiyo uwezekano wa kujenga viwanja vya kisasa vya michezo tofauti tofauti inawezekana. Tano, tuwe na mpango maalum wa kuwatafuta vijana wana michezo wenye vipaji na sifa za kujiunga na majeshi yetu ili wakati wote timu zetu zijazwe na damu changa. Na ndio maana nikasema rejeeni kwenye shule za sekondari wanapohitimu na kule JKT. Sita, michezo hii ya BAMATA ifanyike mara kwa mara, angalau kila mwaka kama ilivyoahidiwa hapa na mwenyekiti wa BAMATA katika hotuba yake. Na kwenye hili nisisitize umuhimu wa kanda zote kujiandaa vema na kushiriki michezo hii kwa ukamilifu na utoshelevu wa idadi ya washiriki wake. Ndugu wana michezo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda nichukue fursa hii kutoa pongezi nyingi kwa uamuzi huo wa kuendesha mashindano haya kila mwaka. Serikali itakuwa pamoja nanyi kuhakikisha mnatimiza azma yenu hiyo ili tuinue tena viwango vya michezo kwenye majeshi yetu. Tunatamani tuwapate akina Philbert Bayi, akina Suleiman Nyambui na wengine waliowika mwishoni mwa miaka ya 70 na mwanzoni mwa miaka ya 80. Hakika tunatakiwa tuoneshe kwa vitendo kwamba tunamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, ambaye ameonesha dhamira kubwa ya kuinua michezo katika nchi yetu. Aidha, napenda nitoe rai kwamba muwe na siku maalum za kukutana kwa pamoja katika michezo ya kawaida kwa kualikana na kufanya michezo ya utimamu wa mwili, kisha mnarejea sehemu zenu za kazi. Hii itajenga ukaribu na ushirikiano zaidi kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Ndugu wana michezo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kuungana na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi kuvipongeza vyombo vyote vya habari vilivyoshiriki katika mashindano haya na kuhabarisha umma wa Watanzania kuhusu kufanyika kwa mashindano haya hapa mkoani Mtwara. Ndugu wana michezo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kutumia fursa hii kuwakumbusha kuwa pamoja na ushiriki wenu katika michezo, msisahau jukumu letu la msingi ambalo ni ulinzi wa taifa letu na mipaka yake. Nchi yetu ni salama kwa ujumla, lakini kama zilivyo nchi nyingine duniani inakabiliwa na matishio mbalimbali ya kiusalama. Hivyo ni wasihi muendelee kutimiza majukumu yenu ya ulinzi wa taifa kwa weledi na uzalendo mkubwa, ili sote na Watanzania wenzetu tuendelee kufurahia matunda ya amani tuliyoachiwa na waasisi wa taifa hili. Kabla sijamaliza hotuba yangu, ningependa nichukue fursa hii niwapongeze wanamichezo wote, washindi wote na viongozi wote ambao mmeshiriki pamoja nasi katika kuhitimisha mashindano yetu. Na kwa kweli kwa viongozi, pongezi maalum kwa mkuu wa JKT. Ilipofika hatua ya mshindi wa jumla, uzalendo ulimshinda na makamanda wake wote wakashuka akapokea kikombe. Hongera sana. Baada ya maneno haya, sasa napenda kutamka kwamba mashindano ya majeshi ya ulinzi na usalama Tanzania BAMATA kwa mwaka 2023 yamefungwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.